Ni mwalimu ambaye kama ilivyokuwa kwa Middendorp hakawii sana kunyanyua mabegi kibidi. Yaani ni mwalimu ambaye ukimzingua kwa namna yoyote huwa sio muoga kutoa msimamo wake wa bayana. Sijui namna gani ambavyo watu watakuwa wamejipanga namna ya kuishi naye, lakini ni mwalimu ambaye kunyanyua begi kwake sio swala la bahati mbaya. Lakini kuna kitu pia nilitaka kuchagiza kuhusiana na mwalimu Sead Ramovic ambaye ameondoka Young Africans. Unajua, bahati mbaya au bahati nzuri sijui, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, huwa tuna watu wengi ambao aidha wanajua mpira ila hawataki kusema ukweli ama hawajui, sijui. Lakini nitakupa mfano mwepesi tu. Wakati mwalimu Sead Ramovic anatambulishwa hapa nchini, watu wengi hawakutaka kumpa subra, na ndio maana wakawa wanasema misionari, wengine walikuwa wanasema hivyo, walimpa kila aina ya jina. Sasa hivi anavyoondoka maneno yamekuwa mengi sana. Bahati mbaya, inawezekana ni watu wachache ambao wanataka kumfuatilia kwa ukaribu huo. Hamdi Miloud aliyetangazwa na Young Africans, kwangu mimi wakati anatangazwa na Singida, nakumbuka niliandika kwamba Singida wamepata mwalimu mzuri sana, lakini mashaka yangu ni namna ambavyo Young Africans watampa fully support kuweza kuhakikisha anatimiza kila anachokitaka. Ni mwalimu mzuri, lakini na mashaka hayo kama Young Africans watampa. Unajua walimu wengi wanaotoka Algeria, wanaotoka Misri, wanaotoka Tunisia, wanaotoka pia Libya, hakuna makocha wengi sana ukiachana na makocha wa Morocco. Makocha wengi wanaotoka kanda ile wanapenda mpira wa kukimbizana, yaani wao ni mpira wa kukimbizana sana, na kuna baadhi ya wachezaji ambao I can bet kwamba wataenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ujio wa mwalimu. Inawezekana msimu huu hatotaka kubadili sana script ya mtangulizi wake kwa sababu ya mazingira, lakini nafikiri Kibwana Shomari ni mnufaika wa kwanza wa mwalimu huyu Miloud kwa namna anavyocheza, lakini pia kwa namna ambavyo anapenda kutimiza basics. Walimu wengi huwa hawapendi ujuaji, hasa wa kanda ile ya Afrika Kaskazini. Ni Morocco tu ambao kidogo mpira wao umechanganyika, wanasema wanacheza semi Arabic football. Ndio maana unaweza ukaona hata mwalimu Walid Regragui anaweza kazuia, lakini kuna muda anacheza, kuna muda anacheza kulingana na mahitaji ya game. Lakini hao wengine wote wanapenda akushambulia kwenye muda anaotaka, azuie kwenye muda anaotaka yeye. Ni mara chache sana utaona akipossess mpira kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo na
Sasa Upete, tumekuwa tunafuatilia vizuri mpira wa Tanzania.
Yes.
Ukimsikiliza kocha wa Yanga aliyeondoka siku kadhaa zilizopita kwa maana ya Gamondi, Miguel Gamondi, si ndio? Anadai kwamba kuna baadhi ya mechi alikuwa anapangiwa kikosi na viongozi wa Yanga. Na kwa jinsi ambavyo umemfuatilia Miloud kwa maana ya Hamdi, ni kocha mpya, umeniambia kwamba ni kocha ambaye yuko hivi amenyoka, yani hataki kuingiliwa na yeye haoni shida kufunga mabegi. Do you think ataweza kuendana na maisha ya Tanzania na viongozi wa mpira wa Tanzania? Kwa sababu kuna muda kocha unakutana na listi iko pale, yani kwamba fulani fulani acheze, fulani fulani asicheze. Do you think ataweza kusurvive?
Nafikiri kuna mambo mawili hapa. Cha mwanzo, mwalimu anaweza kaamua kubaki kwenye sehemu fulani licha ya kukumbana na hayo mambo ambayo sio utamaduni wake, kwa sababu labda haoni kama ni most wanted kwenye soko. Kwa hiyo anakubali kustahamili yale mambo ambayo kwengine alikuwa anakataa, kwa sababu unajua age inaenda, lakini pia si guaranteed kwamba kila siku utaendelea kubaki kwenye CV ile ile. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kuna wakati ambao hata Miguel Gamondi ni mwalimu mkorofi sana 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 sana, na ukisikia Gamondi anasema alikuwa anapanga kikosi na vitu vingine kama hivyo, alafu akavumilia. Ndio hicho ninachokwambia, mwalimu anajaribu kuona tu, nimefika kwenye comfort place, kwenye comfortable zone, ambayo sipati disturbance tofauti na hii ya kiufundi, lakini hata nikiingiliwa bado timu inapata matokeo, it's okay, let me tolerate it. Ikija ofa bora zaidi nitakuwa wa kwanza kuondoka, you understand? Kuna wakati ambao walimu wanaamua kuondoka kwenye timu sio kwa sababu tu, ama wanaamua kustahimili kwenye timu sio kwa sababu mambo yanaendea uzuri, bali ni kwa sababu anaona kuna tobo ambalo anaweza kalitengeneza. Lakini kuhusu kudumu, kama ataendeleza tabia zake zile zile, itakuwa ngumu sana kudumu kama kweli kuna madai hayo, kwa sababu tangu mwanzoni nilikuwa nakwambia na doubt na namna gani ambavyo watasupport project zake. Mara nyingi hawa watu wa Afrika Kaskazini hawapendi project za muda mrefu, hawapendi kabisa. Yaani wao uambie eti aje akae miaka 4 sijui 3 anatengeneza timu, wao huwa hawapo kwenye hizo habari. Wao huwa wanataka akija umpe timu ya ubingwa, baada ya hapo mtajuana nyie, yeye anaondoka zake. Kwa hiyo there is a possibility kama hawatakuwa wanamtengenezea mahitaji yake kwa wakati ama wanamtimizia mahitaji yake kwa wakati, wanaweza kajikuta kwenye riski, lakini kama wakimtimizia mahitaji yake inawezekana kabisa kabaki naye.
Yeah, of course mimi kuna kitu nimeweza kukimaster. Ukitazama kwa siku za hivi karibuni, timu nyingi sana za kaskazini na kusini zimetupia jicho zaidi Tanzania. Unaweza ukaona mwalimu ametoka straight Fountain Gate amekwenda Wydad Casablanca. Tumeshuhudia watu kama kina Sadio Kanouté wanakwenda JS Kabylie. Tumeshuhudia wachezaji kama kina Miquissone wanakwenda Al Ahly. Aziz Ki alikuwa anahitajika na timu kama Berkane na mpaka sasa hivi bado anahitajika, lakini tunaona Ramovic straight anakwenda Belouizdad. Kibu Denis tayari MC Alger wameweka ofa siku ya leo wanamtaka. Nadhani mimi Upete nilikuwa nahisi ni muda sahihi sasa wa kuanza kugenerate pesa na ni muda sahihi wa kuwekeza kwenye soka la vijana, kwa sababu tayari watu wametuamini, tayari watu wanaweka jicho.
Unajua Unachozungumza upo sawa, lakini changamoto kubwa ambayo tunapaswa yani hatuwezi tukaukwepa ukweli mchungu kwamba hata hizi timu ambazo zinatutazama kwetu kuna mambo mawili. Unajua Simba na Yanga ama timu za Tanzania hazijawa feeders club kwa 100% wala hazijawa competitive club kwa 100%. Feeders club ndo kama ile AS Vita, sijui nani, akina ASEC Mimosas.
Akina ASEC, yeah.
Wao, yes, wao kazi yao ni kutengeneza wachezaji na kuwauza, lakini competitive ni wale wanaonunua wachezaji nyewe mnawatengeneza na kwenda kuwatumia kulingana na mahitaji yao. Lakini Hans, kama tusipotaka kuvaa joho la Utanzania ama tukiamua tu kuwa wakweli wa football, do you think Wydad Casablanca wakiwa kwenye ubora wao wa 100% wanaweza kutupa macho huku kwenye ligi ya Tanzania wakamchukua mchezaji straight from Singida? Do you think pia
Unajua kwa sababu gani? Al Ahly walifanya hivyo wakiwa kwenye ubora wakamchukua Miquissone.
Yes, very true.
Berkane wamefanya hivyo wakamchukua Chama, wakamchukua Kisinda wakiwa kwenye ubora, wametoka kuchukua ubingwa wa shirikisho, unajua.
Yes, very true.
So timu za kaskazini sasa hivi na kusini zinajiuliza kuna nini Tanzania, mbona timu zake zina perform kila mwaka, kuna nini?
Nikupe tu hii nani, nikupe tu hii exclusive nani. Kuna siku Ally Kamwe alisema ishu ya Mzize muulizeni Upete naijua. Mie mwaka jana mwezi wa tatu kuna rafiki yangu mmoja ambaye nitamuhifadhi jina, yupo kwenye ni sehemu ya timu ile ya ufundi ya Wydad, alinicheki akaniambia, bwana, nasikia kuna dogo mmoja anaitwa Mzize, wewe nipe strength zake na weakness zake tactical, ni nini ambacho nahisi anacho. Nikamwandikia pale, nikamwelezea, nikamtumia baadhi ya links na nini na vitu vingine kama hivyo. Yule jamaa akaniambia okay, naweza kupata namba ya viongozi wa Yanga? Nikamtumia baadhi ya watu ambao nilikuwa namwamini kwamba watakuwa nani. Baada ya pale kila kitu akawa ananijuza kulingana na ofa ilivyokuwa inaendelea. Lakini ili ucheze kwenye zile timu za kaskazini kuna mambo mawili, ni either wakuone una spidi sana Kwa maana una uwezo wa kuvumilia mchezoni, endurance yako na spidi yako imenyoka, haina mashaka. Lakini cha pili, ili wakuchukue kule ni wawe wana uhitaji eneo ambalo labda hawajapata mtu wa moja kwa moja wa kwenda kwenye ile eneo. Nikupe mfano, wakati wanamchukua Miquissone, umemtaja Miquissone, Ahli walimchukua pia, walianza kumchukua Walter Bwalya. Na Walter Bwalya waliyemchukua ilikuwa ni kama mbadala wa Mahmoud Sherif ambaye alikuwa na majeraha, lakini pia alikuwa anajiandaa kuondoka Ahli. Lakini pia ukumbuke Mahmoud Kahraba hakuwa kwenye ubora wake huu ambao tulikuwa tunauzungumza hapo katikati. Lakini pia ukumbuke Miquissone amechukuliwa kwenye eneo ambalo Magdi Afsha alikuwa anacheza kushoto, ambapo Walid Soliman alikuwa akiuguza majeraha na Hussein El Shahati pia walikuwa akiuguza majeraha. Maana yake alichukuliwa akiwa anajua kwamba